Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Behind me you can see a lady by the name Judith Kwamboka Nyakundi. Alienda Saudi Arabia na agency inaitwa EJM Manpower and she is stuck at deportation Saudi Arabia. Nataka kuongelelea kidogo ya watu wanaenda direct. Huyu mwanadada alipelekwa direct na agent wake ambaye anaitwa Maureen Mololo. Maureen, you need to help this girl. Alimpeleka direct kwa boss. Huyu msichana akakaa one month, akakuwa mgonjwa, akagonjeka, akazidiwa. Sasa kwa ule boss mwenye alimpeleka, akampeleka kwa Mwarabu mwingine ambaye anaekanga watu accommodation. Alikuwa amepelekwa direct, kumbuka hana ofisi Saudi Arabia, akapelekwa direct. Sasa vile aligonjeka akapelekwa kwa Mwarabu mwingine ako na biashara zake za kuweka watu wakingoja kupata kazi kwingine. So msichana akazidiwa, yule Mwarabu akaogopa anaweza kufia mikononi mwake, akampeleka deportation. So mwenye alimpea ampeleke deportation akafika late. Huyu msichana, trust me, alilala nje ya deportation mpaka asubuhi. Then akakuja akabebwa kwenda kwa deportation ndani. Vile tunaongea saizi, huyu msichana hawezi kusimama na miguu yake, hawezi tembea. I'm calling upon EJM Manpower Agency yenye imesimamiwa na Maureen Mololo. Maureen, tafadhali unaweza kurudisha huyu msichana Kenya. Unaweza ongea na watu wa deportation wamrudishe nyumbani, kwa sababu pale deportation hawezi enda hata choo, anabebwa. Imagine amekaa one month only. Na mimi naambia watu wenye wanaenda direct, jaribu kutafuta, yani hata huwezi jua kama huyu mtu ana nini, anafanya biashara zake kwa sababu maybe anahepa tax ya government ama hana license, anakuchukua kwa boss direct, ukifika pale unahangaika. I want to share this information kwa wale wenye wana watch, kama kuna mtu ambaye kutoka kwa serikali anaweza ona hii video, huyu mwanadada, kama kuna mtu ako embassy ya Saudi Arabia, ya Kenya in Saudi Arabia, huyu mwanadada afya yake ni mbaya sana pale deportation, anything can happen. Hawezi kujifanyia kitu chochote, anabebwa, yani hajiwezi, na amekaa only one month. So tunaomba tu aweze kurudishwa nyumbani. I'm going to share the number of Maureen Mololo, hii agency yenye ilimpeleka, ndio tuone kama anaweza kurudishwa nyumbani. Tafadhali, I know we have prayer warriors here. Pia tunaweza muombea meanwhile tukitafuta vile anaweza kusaidika ili aweze kurudi nyumbani. Tafadhali Maureen Mololo, nitakuimba mara mingi EJM Manpower Agency, jaribu kurudisha huyu msichana nyumbani.